Namshukuru Mungu, maisha ya soka huku ni mazuri, yapo vizuri, mazingira mazuri, nakaa sehemu nzuri na wananijali kama mchezaji. Yaani wanaishi kiprofessional zaidi tofauti na sisi kwetu huko. Na kila kitu kipo sawa, na changamoto kubwa wakati nakuja huku nadhani ilikuwa ni lugha Kiarabu, lakini saizi namshukuru Mungu kidogo kuna vitu ambavyo navisikia. Sio sana, lakini kuna maneno yaliyokuwa rahisi nayasikia na maisha yanaenda vizuri tu, niko vizuri na wachezaji wenzangu pamoja na viongozi, kocha ni mtu ambaye ananikubali. Hapana, Namungo nilikuwa bado sija sign nao chochote, lakini pia tulikuwa kwenye maongezi mimi pamoja na viongozi wa Namungo, lakini na shukuru baada ya kutokea in chance nafasi, kwa sababu hii timu ilianza kunifuatilia muda mrefu sana toka tumeenda Uturuki na Simba mara ya kwanza kwenye pre-season. Walianza kunifuatilia mpaka mwisho wa ligi. Hivyo basi nilivyokuwa naongea na Namungo ndo kila kitu kuhusiana na hii timu kikawa kimekaa vizuri. Kwa hiyo ikabidi niwaombe viongozi wangu wa Simba pamoja na Namungo. Nashukuru waliruhusu, walitoa baraka zao. Mwisho wa siku pia Mungu naye akasimamia, nikajiunga na hii timu. Hapana, sijawahi kujutia hata siku moja. Naamini pia Simba ilikuwa ni sehemu sahihi kwangu, kwa sababu bila wao mimi nisingeweza kufika hapa nilipofika saa hizi. Na katika maisha kuna changamoto nyingi sana lazima ukutane nazo ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa. Hakuna barabara isiyokuwa na kona, hata kama ingekuwa ndefu vipi, hakuna barabara isiyokuwa na kona. Kwa hiyo nadhani zilikuwa ni changamoto tu za kimaisha. Pia kuna vitu vingi ambavyo nilijifunza na pia vilinikomaza, akili yangu ikakomaa. Ya, hivyo kaka.